Kwingineko ni kwamba Naibu Rais William Ruto amewataka viongozi kushirikiana na Tume ya Ugavi wa Mapato nchini CRA kufuatia mfumo wa hivi karibuni wa ushirikiano wa ugavi wa mamilioni ya fedha zinazopaswa kugawanywa kwa kaunti 34 tofauti na awali ambapo fedha hizo ziligawanywa kwa kaunti 14 pekee.
Following the review of the marginalization policy by the Commission on Revenue Allocation, a total of 34 counties, including 29 ASAL counties, will benefit from the fund for the next 3 years.
Kaunti 20 ni wanufaika wakubwa wa fedha hizo, hatua ambayo imeibua mgogoro kutoka kwa viongozi wanaosema hatua hiyo ya CRA ni kinyume cha katiba.
I am very much disappointed today as the leader of majority that you can dare expand the 14 counties to 34 counties. And that is against the spirit and the letter of that article. That is, and Your Excellency, we the pastoralists will not take it lightly.
And I believe that was the thinking when we came up with this constitution in 2010, that this fund was supposed to be domiciled in the counties that had been identified as recipients of this particular fund.
Akiongea wakati wa ufunguzi wa kongamano la maeneo kame nchini lililofanyika hii leo mjini Malindi, Naibu Rais William Ruto alisema serikali i tayari kushughulikia mapendekezo ya viongozi hawa kwa minajili ya kupata suluhu.
I have listened very carefully, and I want to ask those who have opinions on this subject to engage the Commission on Revenue Allocation. It is a Kenyan commission. It is run by Kenyans, and they understand all our languages.
Aidha, amewataka viongozi wa maeneo husika kukuza maono yatakayobadilisha taswira ya maeneo kame kutokana na umasikini, njaa, ukosefu wa usalama, magonjwa na migogoro inayokumba jamii za maeneo hayo na badala yake kuimarisha amani na maendeleo.
History, the way it has been elaborated here, will be useful to us only if we do not become prisoners or hostages of that history. If we learn from that history and take lessons that will help us shape the present and the future.
Miongoni mwa waliohudhuria kongamano hili ni kiongozi wa wingi bungeni Aden Duale, waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa, waziri wa maji na usafi Simon Chelugui, magavana na wabunge wa maeneo kame nchini. Duale alipinga mpango wa kuongeza kaunti za ASAL kutoka 14 hadi 34.
There's no way the Constitution can talk of 14 counties and then all of a sudden you say that a village or a slum in Nairobi or in Eldoret or in Kisumu can be part of those regions that can access equalization, and that, Your Excellency, is bringing it through the back door. The documents that will come out of this important conference must guide Parliament, must guide the national government, must guide donors, and must guide policymakers, so that all of us together, we move and unlock the potential that is there in the pastoralists.
All these ASAL counties, their development was not in the hands of government. The development of ASAL counties was in the hands of NGOs and non-government actors, NGOs and foreign missions. Today, if you go to any arid and semi-arid county, if you see a hospital, it was done by an NGO. If you see two classrooms, you'll see a board there written, funded by USAID.
Development occurs fastest and best when the private sector is part of the effort. They've got to be there. So continuing to improve Kenya's already increasing, ease of doing business level, that's critically important.